Karibu kwenye Sekeseke za Kimichezo, mtazamaji wa Bona TV. Leo kwenye Sekeseke za Kimichezo tuna taarifa kutoka kule Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, likiwa na taarifa kutoka kwa kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limemfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kosa la maadili. Mwakalebela pia ametozwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini. Uamuzi huo wa kamati umetolewa kwa kuzingatia kifungu cha 73 ibara namba 4 cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Mwakalebela alilalamikiwa Februari 19 mwaka huu. Aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, bodi ya ligi na kamati za uendeshaji na usimamizi wa ligi zaihujumu timu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati. Katika shtaka la pili, Mwakalebela alilalamikiwa kwa kutoa taarifa ya uongo ambapo Oktoba 1, 2020 aliitisha mkutano na kudai kuwa nao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba na kuonesha kwa waandishi wa habari huku akijua ni uongo na kitendo hicho ni kinyume na sheria. Kamati imemtia hatiani katika shtaka hilo na kumpa onyo la kutotenda kosa kama hilo kwa muda wa miaka 5. Pia imetoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hizo ni kwa mujibu wa kifungu cha 6B na 6C na kanuni za maadili za TFF toleo mwaka 2013. Hayo ni kutoka kule kwa TFF. Lakini kesho tarehe 3 Jumamosi, wekundu wa Msimbazi Simba wao wanashuka dimbani dhidi ya AS Vita katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kupitia mchezo huo, CEO wa Simba Barbara Gonzalez yeye ana haya kuzungumza mara baada ya kuruhusiwa kuingiza mashabiki takriban 10,000 katika mchezo wa kesho.
Tuna mechi Jumamosi na AS Vita. Hii ni fainali kwetu. Leo asubuhi tumepewa taarifa rasmi kupitia TFF kwamba Tanzania imeruhusiwa kwa mashabiki 10,000 kwenye mechi zetu za ndani. Kuna vitu vinne wametuambia kuelekea mechi yetu ya Jumamosi, na lazima tuzingatie juu chini, no exception. Ya kwanza ni no mask, no entry. Hamna kuingia uwanjani bila barakoa. Ndio maana leo kila mtu hapa tumevaa barakoa za Simba kama mfano. No mask, no entry, namba 1. Hata ukiwa askari, ukiwa kiongozi, ukiwa mdau wote, mwanahabari, kila mtu lazima avae mask. No mask, no entry. Rule number 1. Rule number 2, lazima uweke space ya seat 3. Kwamba mtu anakaa namba 1 and then mwingine anakaa namba 5. Ile 2, 3, 4 hamna mtu anapaswa kukaa. Ya kwanza, no mask, no entry. Ya pili, space ya seat 3. Ya tatu, zile ngazi za 5 kuanzia chini, zile za kwanza, zile 5, hamna mtu anapaswa kukaa. So from the ground up, ngazi za 5, tutaweka red tape, hamna mtu anapaswa kukaa. So zamani ulikuwa unaona kuna baadhi ya vikundi vya ushangiliaji wamekaa kwenye corridor pale, hairuhusiwi. Hiyo ni number 3. Na number 4, the most important one kwenye jambo ni kwamba mauzo ya ticket uwanjani Jumamosi hairuhusiwi.
Tumepata kumsikia CEO Barbara Gonzalez, lakini pia Rais Mama Samia Suluhu Hassan yeye kupitia naibu waziri wa michezo Pauline Gekul amemwagiza kusimamia masuala mazima ya kimichezo hususan kwa upande wa kina dada, hali ya kuwa wakina dada wanafanya vyema kunako michezo. Tupate kumsikia Mama Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anatoa maagizo haya.
Gekul pamoja na kwamba anatoka kule, pengine mambo ya mifugo anayajua vizuri, akasema ngoja aende kwenye michezo akashughulike pia Kuwasaidia wanawake pia kwenye michezo. Maana wanawake kwenye michezo they are doing better, hawasifiwi. Lakini wenzetu wanaume akishinda tu hata hajafika nusu fainali, kati ya goli tu huku viwanja vinagaiwa. Lakini wanawake wameleta makombe matatu nchini, hawajatajwa wala hawajaulizwa. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais alinipa mimi, sasa nakupa wewe.
Hizi ni sekeseke za kimichezo kutokea hapa Bona TV. Mpaka hapa tuna la ziada. Asante na karibu sana.